Ndugu zangu wapendwa, tumekuwa na somo la maana sana, la muhimu sana ambalo linazungumzia vipindi saba vya uongozi wa Mungu katika Biblia. Vipindi saba vya uongozi wa Mungu katika Biblia. Na katika vipindi hivyo mpaka sasa tumeweza kuangalia kipindi cha kwanza, kipindi cha mwanzo, tukaangalia kipindi cha pili kinaitwa kipindi cha uongozi wa mababa wa imani, na sasa tupo katika kile kipindi cha tatu kinachozungumzia kipindi cha uongozi wa sheria. Kipindi hiki cha uongozi wa sheria kinaanzia kutoka sura ya 18 mpaka Matendo ya Mitume katika Agano Jipya. Na hivi ndivyo vipindi saba, na mpaka sasa tupo kwenye kile kipindi cha tatu. Kwa hiyo naifundisha Biblia kama ilivyo, na mwaka huu sasa ni karibu mwaka wa pili sasa mfululizo nimekuwa na masomo mbalimbali yanatoka katika Biblia moja kwa moja. Na katika kipindi hiki cha uongozi wa sheria nacho pia kimegawanyika katika sehemu kuu saba. Uongozi wa sheria ambacho tunasema uongozi wa Musa chini ya sheria, lakini pia kipindi cha pili kinaitwa kipindi cha Joshua chini ya sheria, na sasa tupo kwenye kile kipindi cha tatu kati ya vipindi saba vya sheria, uongozi wa waamuzi chini ya sheria. Waamuzi chini ya sheria, sura ile ya kwanza mpaka Samueli wa kwanza sura ya 11 mstari wa 15, pale ambapo wafalme wanaanza kutawala Israeli, ndipo ambako unakuwa mwisho wa kipindi cha waamuzi. Kipindi cha waamuzi kinaishia pale ambapo sasa mfalme Sauli anaanza kuongoza kama mfalme wa kwanza kwa taifa la Israeli anapochukua nafasi, basi kurudi nyuma yake kinaitwa kipindi cha waamuzi. Na mpaka sasa katika kipindi hiki cha waamuzi tumeweza kuangalia mgawanyo ufuatao, na hapo mgawanyika katika sehemu zifuatazo. Sehemu ya kwanza tumeangalia kushindwa kwa wana wa Israeli kuwafukuza Wakanaani, na hicho ndicho kiini cha kuwepo kwa kipindi hiki cha Waamuzi, sura ya kwanza mpaka sura ya tatu ule mstari wa 4. Na sasa hivi tupo kwenye ile sehemu ya pili inaitwa mzunguko wa mateso na ukombozi kupitia waamuzi. Mzunguko wa mateso na ukombozi kupitia kwa waamuzi. Tunaanzia sura ile ya 3 ule mstari wa 5 mpaka sura ile ya 16 ule mstari wa 31 unaitwa mzunguko. Sasa nimekuwa kwa muda wiki kadhaa sasa mfululizo, kuanzia ile wiki ya nyuma na ya nyuma yake nilikuwa nikielezea habari ya huu mzunguko. Kwa hiyo leo sitachukua muda mrefu kuelezea huu mzunguko, kwa sababu huu mzunguko ndio unaofanya kitabu hiki cha Waamuzi uweze kuwepo. Mzunguko huu unaanzia kwenye ile sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza hii ya mzunguko tunasema ile sehemu inaitwa kuasi. Katika mzunguko kama ambavyo unavyoona kuasi kuko pale juu wana wa Israeli. Sehemu ya pili ndio sehemu ya adhabu, Mungu anawaacha waangukie mikononi mwa maadui. Sehemu ya tatu wanamlilia Mungu, na baada ya kumlilia Mungu na sehemu ile inayofuata ndipo Mungu anasikia kilio chao na kuweza kuwakomboa, inaitwa sehemu ya ukombozi. Lakini yule mwamuzi mwamuzi anapokuwa anafariki au anapokufa tu, basi hawa watu wanarudi tena kwenye ile sehemu ya juu inaitwa sehemu ya kuasi. Ndio maana inaitwa mzunguko, cycling. Inaitwa mzunguko kwa sababu kipindi chote hiki katika mistari sura hizi mpaka sura ya 16 tutakuwa tukiuangalia huu mzunguko kwa waamuzi mbali mbali, lakini tutakuwa tukirudia kwenye huu mzunguko. Na sasa katika mzunguko huu tuko ile sehemu ya kwanza kabisa kwenye mzunguko ambacho kinahusu waamuzi watatu. Mwamuzi wa kwanza anaitwa Othniel, mwamuzi wa pili anaitwa Ehudi, na mwamuzi wa tatu anaitwa Shamgar. Kwa hiyo tunaona hapa kuna waamuzi watatu ambao kuanzia sura ya 3 kuanzia mstari wa 5 mpaka 31 inagusa waamuzi hawa watatu. Waamuzi hawa watatu. Na mpaka sasa tuliweza kumwangalia mwamuzi mmoja kwa undani kidogo, tuliangalia kitu tunapojifunza kupitia hapo, ambapo ni kile kipindi cha waamuzi, labda mwamuzi Othniel ambao sura ya 5, sura ya 3 5 mpaka 11. Lakini pia leo tutakwenda kumwangalia Ehudi kama ambavyo utakapokuja kuangalia katika mambo ya kujifunza, na baadaye wiki ijayo tutakuwa tunamalizia huyu Shamgar ambaye yeye ana mstari mmoja tu Lakini kuna mambo mengi ya kujifunza katika mstari huo mmoja. Amen. Sasa kwa habari ya Othnieli tulipata fundisho pamoja na mafundisho mengi. Kumbuka hapa unaposoma hapa unapata mafundisho mengi sana, lakini najaribu kuchambua tu yale machache ya muhimu ambayo naweza nikawashirikisha. Kwa hiyo kwenye ile sehemu ya kwanza, tulifundisho la kwanza tuliangalia kuwa makini katika ushirika wa kiroho na mtu asiyeamini. Don't associate with a non-believer. Kwamba kuwa mwangalizi au kuwa makini katika ushirika, kutokuwa na ushirika wa kiroho na mtu ambaye asiyeamini. Kwa maana tuliona hicho ndio chanzo kikubwa sana ambacho kwa wana wa Israeli walijikuta wanarudi kwenye matatizo kwa sababu walikuwa na ushirika na wale wenyeji, sawa sawa. Na hiyo unaikuta unaposoma ule mstari wa 5 mpaka 11, unaweza ukakuta hicho ndicho kitu ambacho kilisababisha hawa watu wajikute wanarudia matatizo kwa sababu walifanya ushirika kiasi ambacho waliweza kuoana kati ya wana wa Israeli na wenyeji, walishirikiana kwa ukaribu. Kwa hiyo hali ikawafikia waweze kuingia kwenye matatizo. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza, mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 11, ambacho tunaiona fundisho lipo kwenye kile kipindi cha Othnieli. Na tukaangalia kwenye kile kipindi cha mpito kutoka kwa Othnieli kuja kwa mwamuzi wa pili Ehudi, ambayo ni ile wiki iliyopita. Napo tuliweza kuangalia ule mstari kati ya ule mstari wa 12 lakini pia mpaka ule mstari wa 14. Tunaona kuna fundisho linatokea pale ambalo linasema uaminifu kwa waamini linapaswa kuwa tendo la kudumu. Sawa sawa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya huu mzunguko. Unaposoma hapa Biblia inasema wana wa Israeli walifanya dhambi tena, yaani walimkosea Mungu tena. Lile neno tena maana yake linaelezea kwamba ilifika hatua ikawa kama ni desturi sasa, wanafanya wanarudia, wanasamehewa, wanafanya wanarudia, Mungu anawakomboa kutoka katika mikono ya nani. Kwa hiyo tunaona hii likawa ni tatizo sana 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 sana. Faithfulness must be a constant practice, kwamba wakati wote tunapaswa kuendelea kudumu katika hali ya uaminifu. Sawa sawa. Kwa hiyo uaminifu linapaswa kuwa tendo la kudumu, kwamba iwe constant practice wakati wowote. Hii tuliangalia ile wiki iliyopita. Sasa leo tunakwenda kumwangalia mwamuzi huyu wa pili Ehudi, kama nilivyotangulia kusema kwenye utangulizi wangu, na pamoja na mambo mengi ambayo tunayaona kwa Ehudi, lakini kuna fundisho kubwa sana tunapomwangalia Ehudi. Kwenye Ehudi ndio mwamuzi ambaye anaelezea kwa mapana zaidi. Amina. Ile hekima ya Mungu ambayo Mungu anatujalia ili tuweze kushinda vita. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tunahitaji hayo mambo. Sasa wakati tunapenda kuyaangalia haya, nataka turudi tumwangalie huyu Ehudi. Kwa nini tunazungumza habari ya hiki kitu? Nataka tulileti sasa hiki ninachotaka kukisema na mtu mwenyewe anaitwa mwamuzi ambaye anaitwa Ehudi. Na unapomwangalia Ehudi tunamuona katika kona mbili, yani katika engo mbili, katika maeneo makubwa mawili ambayo ukimwangalia vizuri sana unaposoma habari zake. Sehemu ile ya kwanza unaangalia inaitwa kuhusu ile hali ya udhaifu wa kimwili aliyokuwa nao. Ukimtazama Ehudi mwenyewe ni kama vile hakustahili kuyafanya hayo aliyoyafanya. Sawa sawa, eh? Yaani Ehudi hakustahili kumuua mtu mkubwa, kiongozi mkubwa. Ni kwamba unaposoma ule mstari wa 15, Biblia inasema wana wa Israeli walipomlilia Mungu, Bwana akawainulia mwamuzi anayeitwa Ehudi aliyekuwa akitumia mkono wa kushoto. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona huyu Ehudi anaitwa mashoto, ni mtu ambaye alikuwa akitumia mkono wa kushoto. Sasa tunafahamu kwamba unaposema mkono wa kushoto maana ni ishara ya udhaifu. Sawa sawa, eh? Maana yake katika mikono hii miwili, wote sisi ni mashahidi. Katika mikono hii miwili ukibeba kitu katika mizani iliyo sawa sawa, ina maana mkono wa kulia utastahimili zaidi kuliko mkono gani? Wa kushoto. Yaani katika hali ya kawaida ya kimaumbile. Amina, eh? Katika hali ya kawaida ya kimaumbile, tunapoandika tunaandika kwa kutumia mkono gani? Wa kulia. Sawa sawa.
Sasa lakini tunao watu wachache sana, miongoni mwao alikuwa ni kakaangu aliyefariki, alikuwa anatumia mkono wa kushoto. Sawa sawa. Lakini mtu akakupa peni, andika mkono wa kushoto, utaandika vile bata anayetembea. Kwa hiyo maana yake nini? Mkono wa kushoto ni mkono ambao unaonekana hauna nini? Hauna nguvu. Nguvu kubwa ipo kwenye mkono wa kulia, sawa sawa. Nguvu kubwa ipo kwenye mkono wa kulia. Kwa hiyo watu wa mkono wa kushoto ni nadra sana kuwapata. Inawezekana hata katika kusanyiko lote hapa asiwepo mtu wa mashoto. Sasa katika jamii ya Kiyahudi wao walikwenda mbali zaidi. Katika jamii ya Kiyahudi watu wa mkono wa kushoto walionekana kwamba sio watu wa kawaida, walionekana kama ni watu dhaifu, walidharauliwa. Sawa sawa. Akionekana mtu anatumia mashoto alionekana amedharauliwa. Ndio maana hapo unaona Biblia inamtaja. Ingesema tu kama waamuzi wengine, ingesema tu mwamuzi Mungu akawainulia Ehudi kama ambavyo alivyoinuliwa Othnieli, haikusema zaidi. Au kama ambavyo anainulia Shamgari, wala haikusema. Lakini neno mashoto maana yake lina impact kubwa kwa taifa la Israeli. Ndio maana mwandishi amelikoti, ameliweka pale, sawa sawa, kwamba unapaswa msomaji ulitazame kwa jicho la pili. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe Ehudi alikuwa ni mwamuzi ambaye hakustahili kuyafanya haya aliyoyafanya, sawa sawa. Kwa nini? Ni kwa sababu ni mtu ambaye alionekana kuwa ni dhaifu, anatumia mkono ambao ni dhaifu. Nimekwambia ukibeba vitu katika mikono hii miwili, mkono huu wa kulia utakuwa na nguvu zaidi ya kufanya kuliko mkono wa nini? Wa kushoto, sawa sawa. Kwa hiyo sasa Ehudi alikuwa ni mtu wa kushoto, ni mtu ambaye ni wa mashoto. Kwa hiyo tunaona hiki ni kitu ambacho tunapaswa kuweza kukifanya, lakini bado tunamuona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Unaposoma Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27, unaona Mungu sasa anamuinua Ehudi katika mazingira ya udhaifu huo unaouona, sawa sawa. Na unaona Paulo anaandika bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu kwa dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tunaona walikuwepo watu ambao wana mikono iliyo sawa, wanatumia mkono wa kulia iliyo sawa, wana nguvu iliyo sawa, lakini bado Mungu anamtumia Ehudi katika udhaifu wake huo huo, anafanya maajabu katika taifa la Israeli, anawakomboa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Moabi na kuwaweka huru na kuwa muamuzi katika mazingira ya mkono wa kushoto ulio dhaifu. Amina. Wangapi wananielewa? Aha, ndio maana tunakuja nasema hivi, ushindi wa kiroho hauhitaji nguvu nini? Nyingi. Sawa. Sasa hauhitaji nguvu nyingi sana. Lakini kitu cha pili tunachokiona unaposoma ule mstari wa 21, ndio maana hapa nimekuwekea sura ya 15 na 21. Ukisoma ule mstari kwa ule mstari wa 21 unaeleza jinsi gani ambavyo alivyomuua huyu mfalme anaitwa Eglon, mfalme ambaye alikuwa anatisha sana, mtesi sana kwa wana wa Israeli. Lakini pasipo hekima ya kimungu huyu mtu asingeliweza. Amina. Kwa hiyo tunaona Mungu anatumia hekima ya kimungu kiasi ambacho hakuna mtu aliyemdhania kwamba Ehudi angeweza kufanya mabadiliko na baadaye Israeli wakapata ushindi. Kwa hiyo ndipo hapa sasa tunaona kumbe ushindi wetu katika vita ya kiroho. Kumbuka walikuwa na vita ya kimwili, sawa sawa. Ushindi katika vita yetu ya kiroho haihitaji hizo nguvu nyingi sana tulizonazo. Nguvu nyingi sana tulizonazo. Asubuhi niliwapa andiko fulani kutoka kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16. Unaona Samueli anakwenda anamtafuta mfalme miongoni kati ya watoto wa Yese. Sawa sawa. Sasa ana kaka zake kina Abinadabu wako pale. Na unaona Samueli anawaona wale kaka zake kwa sababu kama ndio wangestahili kuwa na nini? Wangestahili kuwa wafalme kwa sababu tayari ni watu wamekwisha kuwa wakubwa, Wana nguvu na wanaweza kaenda vitani, kiasi ambacho mpaka hata Daudi alikuwa kijana mdogo alisahaulika, hata na baba mtu mwenyewe alimsahau. Sawa sawa, sababu alionekana hana nguvu. Na hata wakati ule Goliath akileta shida, baba mtu alichomtuma hakumtuma kwenda kupigana. Kumbuka Daudi hakwenda uwanja wa mapambano kupigana, bado ni kijana ambaye hana nguvu. Alihesabia huyu hana nini? Hana nguvu. Kwa hiyo alikwenda kwa ajili ya kuwapelekea mahitaji kaka zake. Lakini akiwa kule ndio somo likageuka. Baada ya kuona Goliath anatukana wana wa Israeli, ndio pale ule munkari ukapanda sasa, ukasema hapana, ngoja nifanye kitu. Sawa sawa. Lakini Daudi hakutegemea akafanye kitu kwa namna yote, kwa sababu alionekana mtu ambaye ni dhaifu, ambaye hawezi kufanya kitu chochote. Na unaona sasa kilichofanyika ni mambo makubwa na ya ajabu. Tutamwangalia baadaye Daudi. Lakini ninachotaka ukiangalie kwenye hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba katika engo ya pili tunaona zile mbinu alizozitumia kuweza kumuua zinaonesha palikuwa na hekima ya kimungu iliyofanya kazi pale kuhakikisha kwamba yanatimia, na yeye alijikuta anatii tu, anatii kile ambacho alikuwa ameagizwa. Nataka tuangalie kwa nini nasema hivyo. Tuna mifano mbalimbali kutoka katika Biblia. Nataka nikupitishe sasa kwa watu mbalimbali, na huyu Daudi tutamwangalia pia. Tuangalie mifano mbalimbali ambayo najenga sasa. Kumbuka najenga hoja yangu kupitia kwenye hii mifano. Kwenye mifano mbalimbali, kwa nini ushindi katika vita vyetu tunapopambana navyo haihitaji sana kutumia nguvu ya kimwili? Unajua watu tunatumia nguvu nyingi sana kimwili kupambana. Sawa sawa. Kuna watu wanapambana, wanapambana. Yaani unaona mpaka mtu anapambana kweli kweli. Sawa, tunachohitaji tutumie, tumtii Mungu anatuelekeza kitu gani na hekima ya kimungu, utashangaa unashinda vita kiulaini kabisa. Amina wapendwa. Bwana Yesu atusaidie. Unapita katika majaribu mazito wewe na majirani zako, huhitaji kutumia nguvu nyingi ya kurudisha maneno. Mtanishinda. Punguza hayo maneno, msikilize, mtii Mungu anasema nini, alafu sikiliza hiyo hekima ya kimungu na uitii, fuata hekima ya kimungu, utashangaa unatoboa katika vita yako. Sawa sawa. Ndugu zako hawakuelewi, unafika hatua unatumia nguvu nyingi kujieleza. Unajua kuna watu wanajieleza sana, mimi, mimi, mimi. Yaani unatumia nguvu kujieleza, huhitaji kujieleza sana. Mtii Mungu anachokuelekeza kitu gani, fuata ile hekima ya kimungu, unatoboa. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunaona, nataka tuangalie, anajikuta baadaye, sasa anasema hapa ndaendaje? Ibidi sasa atoe ule mguu, hawezi kuendelea mbele, yuko pale. Maana yake hakuwa size ya kwenda kupigana, hakuwa hata hayo mangao kuyabeba, hakuwa size ya hayo, maana bado ni kijana mdogo. Lakini alichojua yeye, alijua utii na hekima ya kimungu ndipo ushindi unakopatikana. Ni utii na hekima ya kimungu. Hakujiangalia umri wake. Inawezekana unajiangalia umri wako, unajiangalia jinsia yako ya kwamba huyu ninayepigana naye ni giant. Sikiliza nikwambie, haihitaji kuwa ni namna gani. Huhitajiki kwamba wewe umeokoka lini ndipo uweze kushinda vita. Hauhitajiki wewe jinsia yako ni ya namna gani ili uweze kushinda vita. Haihitajiki ya kwamba wewe una namna gani, umri wako ni wa namna gani ili uweze kushinda vita. Unachohitaji wewe ni utii na hekima ya kimungu. Kwa hiyo hekima ya kimungu inayomwambia Daudi kwamba mimi nitakwenda kupigana. Maana yake ukishafika hatua hiyo hufikirii kitu kingine chochote. Unafikiri ninakwenda kumtetea Mungu wangu. Kwa hiyo anakwenda pale mbele, kaacha silaha zote. Maana yake hata Sauli mwenyewe alikuwa anaogopa. Sasa huyu mtoto si anakwenda kutuaibisha. Alafu sasa Sauli mwenyewe, jamani, hivi hao nyinyi mnaniletea kitu gani chenye hicho? Unajua, yaani Sauli anamdharau huku, yaani Goliath anamdharau. Mnaniletea kinyangalika kitu gani chenye hiki? Lakini unamsikia Daudi anachosema, wewe unanijia kwa fumo, unanijia kwa nini? Lakini mimi nakujia kwa nini? Nakujia kwa namna gani? Nakujia kwa kitu gani? Wewe unakuja kwa fumo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe unakuja kimwili, mimi nakuja nini? Kiroho. Unaona vita tofauti yake hapa. Wewe unanijia mimi kimwili. Ngoja nikwambie, akija mtu kukutukana, mwambie wewe unanijia mimi kimwili, mimi nakupandia kiroho.
Huyu anayeweza, nikiweza kumtii yeye, nikafuata hekima yake, vita hii nitashinda, na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo haijalishi hiyo vita ni kali namna gani, nenda kiroho, msikilize Bwana anasema nini. Katika vita ya kiuchumi unayopitia, msikilize Bwana anasema nini. Katika vita ya kimwili unayopitia ya magonjwa, msikilize Bwana anasema nini. Katika vita na familia yako inayoendelea sasa, msikilize Bwana anasema nini. Katika vita ya mahali pa kazi, wanafanyakazi wenzako wamekuchukia, wamekuinukia, wewe msikilize Bwana anasema nini. Hicho ndicho kilichotakiwa. Usijibu wewe, sisi hatuna jino kwa jino. Hatuna si desturi ya jino kwa jino. Sisi ukipigwa shavu hili geuza na la ngapi? Na la pili. Amina. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunaona Daudi kwa jile jiwe moja na utii kwa Mungu lilimwangusha lile lipi? Yaani usingefikiria eti kombeo eti limpige janti kama hilo alafu eti aanguke. Si sitakuwa kama limemkuna tu. Unajua sawa sawa, unajua sawa sawa gari ukiwa unaendesha gari panya akapita ukimkanyaga, gari hata kutikisika itikisiki. Lakini ngoja gari hii ikutane na ng'ombe na ajali kabisa itatokea. Kwa hiyo maana yake kwa Sauli lile jiwe la Daudi kwa Sauli ilikuwa sawa sawa panya yani panya amekatiza tu. Kwa hiyo gari limekanyaga panya, yani utasikia kuku, yani usikie hata kusikia, lakini ndio kipanya ni tikitiki hapo. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni kama jiwe limemgusa mtu. Yaani lingeweza kuparuza tu likaenda pembeni afu akabaki anacheka. Lakini hilo hilo kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi likasababisha miujiza. Likasababisha miujiza. Likasababisha miujiza. Kilichomwangusha Goliath sio lile jiwe. Kilichomwangusha Goliath ni jina la Bwana Mungu wa majeshi, sio jiwe. Lile jina la Bwana Mungu wa majeshi, lile jiwe lingeweza kuangusha ndege, vindege vidogo vidogo vya kuwinda. Maanake jiwe la kombeo ni kama manati tu, tuko sawa sawa. Lakini kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ambaye aliyolitamka ndio lilisababisha, lili amplify, lilisababisha lile jiwe kuwa na nguvu zaidi, sawa sawa, likasababisha nguvu zaidi katika jiwe ambalo lilipogusa likawa ni zaidi ya risasi. Haleluya pendwa, likawa ni zaidi ya risasi. Alichokiongeza spidi ni nani? Ni Mungu, ni hekima ya kimungu. Ni hekima ya nini? Ya kimungu. Wale wakoma waliokuwa wamekaa mahali na Washami wako kule wamejipanga, wamefika hatua wakoma wametengwa, wako mahali hawawezi kwenda popote na chakula akipeleka, sababu njaa kwao inaendelea. Wale wakoma wakaanza kujiuliza, hapa tufanye nini? Hapa tufanye nini? Anasema tukienda mjini njaa itatuua. Maana huko kama hawatuletei chakula, maana hata kule hakipo hicho chakula, kwetu tutakufa kwa njaa. Lakini tukienda kwenye jeshi la Washami nako tutafanya nini? Tutakufa vile vile. Sasa ilihitaji hekima ya kimungu kuamua uelekeo wao, sawa sawa, kama vile ambavyo unahitaji hekima ya kimungu iamue uelekeo wako leo, kwamba leo hii uelekee kulia, uelekee kushoto. Unahitaji kusikiliza Bwana na unahitaji kutii hekima ya kimungu ili ikupe direction to go. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini ile hekima ya kimungu, walipoichagua hekima ya kimungu ya kuliendea jeshi la Washami, na kwa sababu Mungu ndio alitaka kitu hicho na ilikuwa ni hekima ya kimungu, walipoenda, Biblia inasema miguu yao ikaonekana ni jeshi kubwa, vishindo vya miguu yao vikaongezwa nguvu na vikawa ni jeshi kubwa kiasi ambacho Washami wakasema, hawa watu wamejiongeza, hawa watu wameongeza jeshi, hawa watu wameongeza vifaa, hapa tulipo tukibaki tulipo tutakufa. Kwa hiyo kifanya ni kitu gani? Wakaacha vile vitu pale, wakaacha vyakula pale, wakaacha silaha pale, wakakimbia kwa kishindo cha wakoma. Nataka nikwambie, hicho kishindo chako kikiwa cha kwako mwenyewe bila hekima ya kimungu, Hakitatikisa hata panya akiwa huko ndani, wala hata atakimbia. Lakini hicho kishindo hicho kikiongezwa na kishindo cha Mungu. Haleluya, haleluya. Hebu fuata hekima ya kimungu, mtii Bwana katika vita unayopigana nayo, fuata hekima. Mungu anakuambia elekea uelekeo gani. Hicho kishindo chako kitakachoenda kitawashtua Washami na watakimbia. Tuko sawa sawa? Hicho kishindo utakachoenda na kitamshtua adui. Nikupe maandiko kwa haraka haraka, maandiko yanayoonyesha ushindi kwa utii na hekima ya kimungu. Nikupe maandiko ya kusimamia. Kwa wale ambao wako interested kuandika, basi andika. La kwanza, andiko la kwanza ni Zaburi 44 ule mstari wa 3. Zaburi 44 mstari wa 3. Biblia inasema, maana si kwa upanga wao walivyomiliki nchi, wala si kwa mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume na mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa aliwaridhia. Mwandishi wa Zaburi anawakumbusha wana wa Israeli. Katika hali ya kawaida tunaona hata tumepitia habari ya Yoshua wakati walipokuwa wanaingia wapi? Walipokuwa wanaingia nchi ya Kanaani, walipigana vita. Sasa Daudi anawaambia hivi, hiyo vita mliofikiri mnapigana nyinyi haikuwa ni nyinyi. Haleluya wapendwa. Yaani hiyo vita unayofikiri unapigana wewe haikuwa wewe. Kama unafikiri ulikuwa ni wewe, alikuwa ni Mungu aliyeachia mvua ya mawe mpaka ikawateketeza adui, alikuwa ni Mungu. Aliyesimamisha jua mpaka ukashinda vita alikuwa nani? Alikuwa ni Mungu. Tuko sawa sawa? Na ndio maana hapa anawaambia sio kwa upanga wao walimiliki, yani sio kwa upanga, sio kwamba ule upanga ndio ulisababisha kuwamilikisha. Hapana, yuko Mungu aliyesimama pamoja nao. Ndio maana walipokosea Ai walipigwa, waliporudi kumtaka Bwana na nguvu zake wakapiga. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo maana yake yuko Mungu anachukua nafasi kubwa kwenye maelezo kuliko hao waamuzi wawili ambao wamewekwa kwenye grupu moja. Kwa hiyo tunamuona huyu Ehudi ni mwamuzi ambayo anaelezea kwa maelezo mengi zaidi kutoka ule mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 30. Hii mistari yote inaelezea matukio yaliyotokea kuhusiana na huyu mwamuzi anaitwa Ehudi, jinsi gani ambavyo alivyoweza kumuua mfalme Eglon, mfalme wa Moabi Eglon, na kisha baada ya hapo akawa mwamuzi wa Israeli. Sasa hapa kitu kikubwa sana ambacho tunajifunza kanisa la sasa, ambacho nitakielezea sana siku ya leo, kwamba ushindi wa kiroho hauhitaji nguvu nyingi za kimwili. Sawa sawa? Yaani ushindi wetu wa kiroho, yaani ushindi wetu katika vita tunavyopambana navyo katika ulimwengu wa roho haihitaji nguvu nyingi za kimwili. Unachohitaji ni nini? Unahitaji mambo makubwa mawili. La kwanza obedience, la kwanza ni utii, kwamba unahitaji kuweza kutii. Lakini la pili unahitaji divine wisdom, unahitaji ile hekima ya kimungu. Kwa hiyo tunaona kwamba ili ushindi uweze kushinda katika vita hivyo unavyopambana vya kiroho, inawezekana unapita katika mambo mbalimbali. Yaani maisha ya sisi, maisha ya muamini, sisi waamini tunapita katika vita mbalimbali. Sawa sawa, eh? Yaani kuna vita mbalimbali ambavyo tunapambana navyo. Kuna mapambano mengi ambayo kila muamini, napoongea hapa, tunapitia katika vita mbalimbali. Wengine unapita katika vita ya kiuchumi, wengine unapita katika vita ya kiroho, wengine unapita katika vita katika familia yako hawakuelewi, wengine unapita katika vita katika kazi yako pale hawakuelewi, wengine unapita katika mazingira ambayo ni magumu. Katika vita vya aina yoyote unavyopambana navyo, jua kwamba shetani anachokifanya ni kukusogeza ili uende kwenye ukavipigane vile vita kimwili ili aweze kukushinda. Lakini sasa hapa tunajifunza kwamba katika kila aina ya vita tunayopambana nayo hatuhitaji kutumia nguvu nyingi sana ya kimwili, bali tunahitaji kutumia mambo makubwa mawili. La kwanza, kuwa watii kwa kuisikiliza sauti ambaye tunamuona katika Biblia.
Tunaona katika Waamuzi, huyu ni mwamuzi anaitwa Gideon. Mtu wa kwanza katika anaitwa mwamuzi anaitwa Gideon. Gideon katika sura ile ya 7 tutakuja kumsoma, tutakuja kusoma kwa sababu tuko kwenye mfululizo sasa, lakini nataka nimemweka hapa kwa maana tu kama reference ya kutusaidia kujua hiki ninachokisema kwamba tunachohitaji ni obedience na divine wisdom, maana yake hekima na utii kwa Mungu ili kushinda vita tunayopitia. Haijalishi vita hiyo ni ya namna gani, haijalishi vita hiyo ina ukubwa wa kiasi gani. Sawa sawa. Tatizo kubwa sana ni kwamba huwa tunakurupuka, tunaanza kupigana, alafu mwisho wake tunapigana sisi wenyewe, tumemwacha Mungu wapi? Nyuma. Hiyo ndio tatizo kubwa. Sasa tunamwona Gideon. Ukisoma sura ile ya 7 mstari wa 2 mpaka 22, tunaona Gideon anatakiwa apigane na Wamidiani. Anakuwa teuliwa kuwa, anapewa kazi ya kuwa mwamuzi, na ili afanikishe kuwa mwamuzi wakati ule, kumbuka, ili ufanikishe kuwa mwamuzi unatakiwa ufanye jambo katika taifa la Israeli la kuwakomboa hao Waisraeli, ndipo na kuwa mwamuzi kwao. Sasa Gideon anapewa kazi ya kuweza kukomboa taifa la Israeli dhidi ya Wamidiani. Na kitu cha kwanza kilichomjia Gideon, kwa sababu ndivyo alivyoona kwa babu zake na akasoma kwa mababu zake, kwa maana walitakiwa wawe na jeshi kubwa sana. Kwa hiyo Gideon akaandaa jeshi kubwa la watu 32,000 ili aweze kupigana na Wamidiani. Lakini Mungu akataka kumfundisha hiki kitu tunachokisema. Sawa sawa? Akataka kumfundisha, akamwambia, mwambie Gideon, hawa watu ni wengi mno. Akawapunguza, akasema bado hawa watu bado ni wengi mno. Sawa sawa. Mpaka ikabidi sasa ampe plan. Ukitaka kuwapunguza hawa watu, wewe wapeleke kwenye maji. Yule atakaye tota maji na kunywa hivi, huyo hakufai. Atakaye kunywa maji kama mbwa anavyokunywa, huyo sasa ndio anayekufaa. Gideon akatumia, kumbuka tunasema divine nini? Divine wisdom. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona Gideon anatumia ile hekima ya kimungu ili apate watu sahihi watakayemwezesha ashinde nini? Vita. Amina wapendwa, tuko sawa sawa? Anatumia ile hekima ya kimungu, lakini pia angelikuwa mtu mwingine Gideon angekataa. Akasema, Mungu mimi siwezi. Kumbuka alishakuwa na ubishi na Mungu tayari. Sasa Mungu, kama ni wewe, nataka mvua inyeshe eneo fulani. Kama ni wewe Mungu, nataka mvua hii, ili kwamba angalau athibitisha huyo ni Mungu. Na safari hii angaambia Mungu, haiwezekani nikapigane vita na Wamidiani kwa watu hao 300. Haiwezekani. Lakini bado Mungu alimtii Mungu. Ushindi wa vita vyetu tunahitaji kumtii Mungu. Ushindi wa vita yako unahitaji kumsikiliza Mungu na kutii Mungu anakuelekeza nini. Kuna wakati mwingine Mungu anakwambia jishushe mwanangu, huo ndio ushindi wa vita yako. Ambia mimi siwezi, wananionea.
Utashinda kweli? Halo? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunaona Gideon analipunguza jeshi kutoka 32,000 mpaka watu 300. Mpaka watu 300. Na unaona sasa ule ushindi unakwenda kutokea kwa namna tu kupiga. Unajua, yani vitu vya yani neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, eh? Yaani unaweza ukacheka na kucheka. Hivi watu wanakwenda kupigana vita na matarumbeta. Pa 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 pa. Wamekuwa kina Joel sasa wanapiga matarumbeta. Piga tarumbeta. Alafu na mitungi eti wanabamiza mitungi chini. Pwa. Atasema jamaa kama washirikina ndio washirikina kweli. Kama watu wasiokuwa na akili hawa ndio wana akili. Kumbuka ilihitaji awe mtii na kuisikiliza hekima ya nini? Ya Mungu, na ndipo Gideon akashinda. Amina wapendwa. Kwa tunaona ni hekima tu ya Mungu. Mtu wa pili unamwona Yehoshafat. Hapa nakueleza kwamba ushindi wa vita vyetu tunavyopambana navyo, hatuhitaji hiyo nguvu nyingi unayoitumia, nguvu nyingi ya kujieleza, nguvu nyingi ya kupigana, wengine mpaka mahakamani mnapigana, sawa sawa, unapambana na pambana. Huhitaji kutumia nguvu yote hiyo, sawa sawa. Wewe msikilize Mungu anakuambia nini. Tii Mungu anachokuambia ni nini. Yehoshafat, Nyakati wa Pili 21 mpaka 25. Unaona Yehoshafat anazingirwa na majeshi ambaye yamejiunga pamoja. Na hawa watu ni tishio kubwa.
Tishio kubwa kwa mfalme Yehoshafat, na majeshi yamejiweka vizuri, yamejipanga kupambana na yeye. Lakini alichokifanya Yehoshafat, aliomba na kisha na kuweka waimbaji tu mbele, jeshi la waimbaji. Fikiria jeshi la waimbaji wanamsifu Bwana. Wakisha msifu Bwana, afu Bwana anafanya mwenyewe, anatuma wavizi yao, watu wanajimaliza wenyewe. Amina. Unajua katika hali ya kawaida Yehoshafat asingeweza kufanya vile. Akasema hapa sasa na sisi tujipange kama jeshi, lakini bado alimsikiliza Bwana. Lakini watatu tunamwona Yoshua katika mji wa Yeriko. Na hii na yenyewe pia vile vile ukiangalia tena Yeriko sasa, yaani hiyo ndio ilikuwa ya wazi kabisa. Mji wa Yeriko umezungukwa na ukuta, kuta kubwa kabisa liko pale. Na lakini anatakiwa kuivamia na kuingia Yeriko. Ataingieje Yeriko? Anaweza vipi akaingia Yeriko? Kumbuka hapa nakupa mifano, ushindi wa kiroho hauhitaji nguvu nyingi. Siko sawa sawa? Kwa hiyo unaona hawa watu walichokifanya ni kitu gani? Ni kwamba ukisoma Yoshua sura ya 6 1 mpaka 20, unaona kitu gani kinachotokea? Mungu anamwambia anapaswa kuzunguka tu. Fikia watu wanazunguka, wale jamaa wamekaa kule, wana wacheka we. Siku ya kwanza, jamani, kama kuna majitu majinga haya majamani nini? Majinga ni wajinga. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kuonekana ni mjinga, lakini ndio ushindi wa Mungu uko hapo. Amina, eh? Unaweza kuonekana ni mjinga, unaweza kuonekana ni mtu ambaye asiyekuwa na akili, unaweza kuonekana ni mtu wa namna yote ile. Nakumbuka mimi nilipita kwenye vita kubwa sana ya kifamilia na ndugu zangu, watu wengine wakanisema vibaya, mke wangu hapa anafahamu, wengine waliniita majina mbalimbali, wengine wakasema huyu ni mjinga, wengine wakasema ni mpumbavu, amepumbazwa. Walisema majina ya aina mbalimbali walioweza kusema, walinitukana kwa namna mbalimbali, lakini Mungu aliniambia nyamaza kimya. Hekima yangu mimi ni kunyamaza kimya, nikanyamaza kimya. Akasema nyamaza kimya, kama vile ambavyo alivyomwambia Yehoshafat kwamba Bwana atakupigania na utanyamaza kimya. Akasema nyamaza kimya. Hekima ya Mungu ikaniambia nyamaza kimya. Walipotukana, hekima ya Mungu inaniambia nyamaza kimya. Lakini natamani kujirudishia, natamani kurudisha mapigo, lakini naambiwa nyamaza kimya, na nikaendelea kunyamaza kimya, na nikatukana kwamba huyu ni mjinga, huyu ni mjinga. Lakini leo katika familia naonekana ni mwelevu kuliko watu wengine wote. Nataka nikwambie ile vita niliishinda kwa hekima ya kimungu. Kama sio Mungu nisingekuwa hapa mpaka leo. Haleluya. Unapita kwenye changamoto gani? Inawezekana katika eneo lako la kazi unapita kwenye changamoto kubwa sana. Kama hekima ya Mungu inakwambia nyamaza kimya, zip your mouth. Funga mdomo wako. Kama hekima ya kimungu inakwambia nyamaza kimya, nyamaza kimya, hiyo ndio divine wisdom. Nyamaza kimya. Mtii Mungu anachokuambia, hata kama unajihisi kwamba unapoteza. Unajua kuna wakati mwingine unajihisi kwamba hivi nisipopigana nafanya nini? Napoteza, hapa ndio napoteza kila kitu. We acha, tulia kimya, Mungu atarudisha tu, Mungu atafanya. Amina wapendwa, Mungu atafanya mlango, Mungu atafanya njia pasipo na njia. Ile njia ambayo wewe huioni, Mungu atafanya njia. Lakini ili Mungu aifanye hiyo njia, unahitaji hekima na unahitaji utii. Ukifika hapo tu bila kutumia nguvu nyingi, unavuka kiulaini. Nataka nikwambie vita ya familia, mimi nilivuka kiulaini sana. Nakumbuka kuna wakati nilichukuliwa mkuku mkuku, mama mchungaji anafahamu, natakiwa nikasilimishwe tena. Ameitwa na shehe ili waende wakanisilimisha. Sema huyu ameingia kwenye Ukristo, sasa tunataka tumsilimishe tena. Nataka nikwambie ilipotea hewani. Nilinyamaza kimya. Na Bwana akanipigania. Na leo niko hapa. Kwa hiyo inawezekana upo kwenye vita ambayo ni ngumu sana. Unaona Yeriko, tunaona Yeriko, Joshua anaambiwa zunguka. Unajua katika hali ya kawaida watu wanajeshi kweli mnaenda vitani yetu mnazunguka tu ukuta. Si kama ni kama hekima kama ya kijingajinga, si ndio? Lakini ndio Mungu alitaka hivyo. Yaani ndio ilikuwa hekima ya nini? Ya Mungu. Sasa kama Mungu anakwambia zunguka saa, usianze kujizungukia wakati Mungu hajakwambia. Halo? Yaani hiyo ndio tabu. Wewe usianze kuzunguka nyumba za watu, watakupiga. Upanga unaweza ukamiliki hicho unachokitaka. Sio kwa upanga unaweza ukapata hicho unachokitaka. Sio kwa upanga unaweza ukashinda vita unayopigana nayo. Hapana, Isipokuwa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi utaweza kushinda.
Ndio maana nasema bali kwa mkono wako wa kuume. Sawa sawa, maana kwa mkono wa Mungu ndio ikaendelea. Sasa wa pili ambao wanaipenda sana, Zekaria 4:6. Zekaria 4:6 anasema hapa, nakiri wazi wazi, anasema si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali kwa roho yangu asema Bwana. Tuko sawa sawa? Yaani sio kwa nguvu zako wala sio kwa uweza wako, sio kwa nguvu zako wala sio kwa uweza wako unafaulu mitihani. Sio kwa nguvu zako wala sio kwa uwezo wako, Madam Salo umefikia kuwa dokta leo. Sio kwa nguvu zako wala sio kwa uwezo wako umeweza kupanua hiyo biashara. Sio kwa nguvu zako wala kwa uwezo wako umeweza kushinda vita dhidi ya adui zako. Anasema sasa, anasema bali kwa namna gani? Mungu mwenyewe anasema bali kwa roho yangu. Tuko sawa sawa? Bali kwa roho yangu. Maanake vita hiyo unapambana nayo inahitaji roho wa Bwana, uongozi wa roho wa Bwana aweze kukuongoza. Na wale wanaoongozwa na roho wa Bwana, hao ndio wana wa Mungu. Ukiongozwa na roho wa Bwana utashinda vita. Ukiruhusu roho wa Bwana aweze kukuongoza na kuhakikishia utatoboa. Lakini ukienda kwa akili zako, ukaenda kwa nguvu zako, ukaenda kwa mawazo yako, nataka nikwambie hiyo vita hautatoboa.
Hata vitisho vikiwa namna gani. Ndio maana Mungu anawaambia, kumbuka ni Zekaria anawaeleza wana wa Israeli waelewe, huyu ni nabii, anatoa unabii kwa ajili ya taifa la Israeli kwamba wala sio kwa nguvu zenu wapendwa, wala sio kwa uwezo wenu. Haya yote yaliyofanyika sio kwa nguvu zenu, bali kwa roho wa Bwana. Tunasema asema nani? Asema Bwana. Haleluya. Wangapi wananielewa? Acha huo mwelekeo unaendelea nao, fuata mwelekeo wa Bwana. Haleluya. Acha huo mwelekeo. Wewe umekaa vibaya na majirani zako, mnagombana. Hapana, Mungu hajakutaka ukagombana na majirani. Mungu hajakutaka uanze kugombana na majirani. Wengine unagombana na customer wako. Mungu hajakutaka uanze kugombana na wateja wako. Hapana, sawa sawa. Mungu ana namna anataka wewe, wateja wale watabaki, biashara itaendelea na wewe utapona. Mithali 3 sura ya 3 mstari wa 5 ukasoma mpaka ule mstari wa 6 unaweza ukasoma. Mwandishi wa Mithali Mfalme Suleiman. Mithali imeandikwa na Mfalme Suleiman. Suleiman anasema hivi, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote. Kwa maana yake nini? Ukitaka ushinde vita ulionayo, wewe mtumaini nani? Tuko sawa sawa? Mtumaini Bwana. Unajua shida kubwa huwa tunafika hatua tunamwacha Mungu, tunaona kama hawezi. Kama wewe fikiria unaenda kuzunguka kwenye nyumba ya mtu, asubuhi unazunguka. Si hata kuitia polisi. Lakini kama Mungu ametaka hivyo, kama vile ambavyo Yesu alivyowatuma wanafunzi wake kwa ajili ya yule punda, na yule punda, yule mwenye punda akamtoa punda hata bila kuuliza hivi punda inakuwaje, na ndivyo Mungu huyo huyo atakayefanya kwa ajili yako. Tuko sasa, usianze kujizunguka kwa sababu tu Yoshua alizunguka ndio unaanza kuona unazunguka hata msikilize Mungu. Sikiliza Mungu anasema ni tii maelekezo ya Mungu, fuata hekima ya nini? Ya Mungu. Unaona kwamba badala ya kushambulia kwa nguvu walizunguka mji mara 7 kama Mungu alivyowaamuru au alivyoelekeza, lakini kwa utii kuta za Yeriko zilifanya nini? Kwa ulaini. Hawakuchukua mabereshi kugonga, hawakuchukua mabomu kuyalipua, ukuta ulidondoka wenyewe. Amina. Kumbuka nakupa mifano. Mfano wa 4 tunamwona Goliath, Daudi na Goliath, dhidi ya Goliath. Ile niliyokueleza habari yake nilikuanzia kwenye ule sura ya 16 kwenye uteuzi wake. Kumbuka kwamba Daudi anateuliwa akiwa ni kijana mdogo, kijana ambaye hajaruhusiwa. Yaani taifa la Israeli kulikuwa kuna umri wa watu wanaoruhusiwa kwenda vitani. Sio kila mtu aliruhusiwa kwenda wapi? Vitani. Vijana wadogo, watoto walitakiwa wakae nyumbani wakati kaka zao wakubwa Kwa hiyo Daudi hakuruhusiwa. Ndio maana hata alipokuwa anapita akiulizia habari ya Goliath, yaani kaka zake akamwambia, nyamaza kimya bwana mdogo, wewe unasema nini wewe? Wewe unajua vita wewe bwana mdogo. Sasa hivi mtu akimnani itakuwa wewe bwana mdogo nyamaza kimya, wewe usikii, mbona mtukutu wewe? Sababu alionekana kama ni kijana ambaye ni mtukutu kwa sababu hakuwa kwenye umri wa vita. Na sasa Daudi huyo sasa amekwisha penya penya we mpaka habari zake zimeshamfikia nani? Sauli. Na sasa Sauli hana namna, maana yule anaendelea kutukana, tuna waliotakiwa kujitokeza hawajitokezi, wote wanakimbia. Sasa atafanyaje? Akasema basi hata huyu akienda acha tu aende. Lakini kitu cha kwanza ambacho Sauli anakifanya, alichokifikiria Sauli kwa haraka sana ni kumpa yale mavazi ya kijeshi na silaha za nini? Za kijeshi, za kimwili. Sasa silaha zenyewe anampatia mtu ambaye ni
Nimewahi kueleza viwango vya majaribu. Na niliwahi kueleza hapa habari ya Daudi na Samsamani na habari ya mtumishi wa Mungu, habari ya mtumishi wa Mungu ambaye alikiri mwenyewe kwamba alikuwa anamsikia Mungu, lakini sasa anamfahamu. Ayubu alikiri kwamba alikuwa anamsikia Mungu, lakini sasa anamfahamu. Upo kwenye vipindi mbalimbali, ukiwa umeinamisha kichwa chako chini na ukitafakari. Nilisema maisha kwetu sisi waamini yanazungukwa na vita. Vita ni kila siku, ni sehemu ya maisha yetu. Lakini wakati mwingine unafika unajihisi kama umechoka. Wakati mwingine unafika unajihisi kwamba huwezi kuendelea. Maanake umepambana sana. Umetumia nguvu nyingi ya kimwili kuangusha ukuta wa Yeriko. Umetumia mashoka na sululu kuweza kuyapiga mawe yanayozunguka ukuta wa Yeriko. Lakini Mungu leo anakuelekeza kitu kidogo tu. Huhitaji kutumia nguvu nyingi kuangusha ukuta wa Yeriko. Unahitaji tu kusikiliza na kutii kile ambacho mimi Mungu wa majeshi nakuelekeza. Hicho ndicho ambacho Mungu anasema na wewe siku ya leo. Umetumia nguvu nyingi sana kupigana na adui. Umetumia nguvu nyingi sana kupambana na adui. Musa alitumia nguvu nyingi sana kupambana, kutumia nguvu nyingi sana kufikiria. Lakini Mungu anamwambia majeshi unayoona leo hayo hutayaona tena. Alichohitaji ni kitu kidogo. Una nini mkononi? Una fimbo. Na hiyo fimbo ikawa tayari ni sehemu ya kuvuka. Piga maji, endelea mbele. Hiyo bahari ya Shamu ili iweze kugawanyika, mpendwa, haihitaji kuchota maji kwa ndoo. Utakohoa damu, mpendwa. Huwezi kukausha bahari ya Shamu kuchota maji kwenye ndoo. Lakini unahitaji tu hekima ya kimungu. Nyoosha mkono wako na bahari itagawanyika. Bahari itagawanyika. Huhitaji kutumia, tunatumia nguvu nyingi sana kujitetea. Tunatumia nguvu nyingi sana kutafuta haki. Lakini haki yako huwezi kuipata kwa kutumia nguvu hiyo, mpendwa. Unahitaji hekima na maarifa ya Mungu. Utii, hekima, maarifa ya Mungu. Ili uweze kushinda vita ulionayo, huhitaji kutumia nguvu hiyo. Huhitaji. Bwana anakuona siku ya leo. Bwana anayaona mapito yako.
Uteka wa masumbufu ya dunia kwa ajili yako. Bwana anakwenda kugeuza uteka ambao umeteseka kwa muda mrefu. Leo Bwana
anakwenda kutenda anachokihitaji. Wewe tii tu. Wewe mtii tu, fuata hekima yake. Na hekima ya Mungu Hiyo hii siku ya leo ambayo nakueleza leo, Mungu ana namna ya kufanya katikati ya maisha yako. Mungu ana namna ya kufanya, si kwa nguvu zako wala si kwa uwezo wako, sio kwa nguvu zako bali kwa uwezo wako, hata sio kwa uwezo wako bali kwa Roho ya Bwana utashinda vita, bali kwa Roho ya Bwana hiyo vita utashinda. Unasema hakika Mungu umeniona na umeona mateso yangu, na sasa nataka nigeuze, nataka huu uteka leo ugeuke kuanzia leo. Nataka nianze kula mema ya nchi. Mkitii mtakula mema ya nchi. Nianze kula mema ya nchi kuanzia sasa. Nataka nile mema ya nchi kwa kupata uponyaji kuanzia sasa. Nataka kula mema ya nchi kwa nataka hicho. Hebu nyoosha mkono wako pale ulipo, nikakuongoze kwenye maombi haya siku ya leo ya muhimu sana. Hatuhitaji kutumia nguvu nyingi ili kushinda vita ya kiroho. Ni hekima ya kimungu na utii. Basi hebu nifuatishe maombi haya. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ujumbe huu uliouleta kwa ajili yangu. Umesema juu habari ya maisha yangu. Niko tayari kubadilika kuanzia sasa. Niko tayari kufuata mashauri yako. Niko tayari kufuata kile unachonielekeza. Niko tayari kutii. Niko tayari kuitumia hekima yako ili kushinda vita iliyopo mbele yangu. Naomba Mungu nisaidie. Hekima ya kibinadamu iwe nyuma yangu, bali hekima yako Mungu itangulie mbele yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu sasa nenda mbele za Bwana. Wewe ndio unayejua kitu gani. Mungu anajua. Mungu anasema habari na maisha yako. Mungu anasema muda wote huo. Mungu hawezi kulituma neno pasipo kuona kuna sehemu ya uponyaji, na uponyaji wake ni katika maisha yako siku ya leo. Uponyaji wake ni katika maisha yako, katika ndoa yako, katika biashara zako. Huo ndio uponyaji. Mungu amelituma neno siku ya leo ili lipate kukuponya, lipate kukusogeza hatua. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako Bwana, nawasogeza watu hawa mikononi mwako, namsogeza mama huyu mikononi mwako, namsogeza baba huyu mikononi mwako, namsogeza kijana huyu mikononi mwako, namsogeza binti huyu mikononi mwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tembea Baba, enda sema kwa watu wako, sema na endelea kusema, endelea kusema kwa watu wako hawa wanaotusikiliza kwa njia ya mitandao ya kijamii, hawa wanaosikiliza wakiwa mahali hapa, endelea Baba kuwafungua watu wako, wafungue katika vifungo mbalimbali, wasiangalie nguvu zao, fahari yao isiyo katika nguvu zao, fahari yao iwe kukujua wewe, fahari yao iwe kukupenda wewe, fahari yao iwe kuishi na wewe, fahari yao iwe kuyatenda mapenzi yako. Baba, nasogeza watu wako, nawasogeza kina mama hawa, nawasogeza kina baba hawa, nawasogeza vijana hawa, nalisogeza kanisa lako, watu wote wanaosikiliza ujumbe huu Baba, nawasogeza mikononi mwako, ni katika jina la Yesu. Baba uliye mwema na mwaminifu, Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen.
Basi usikose Jumapili ijayo, njoo tumwangalie mwamuzi Shamgar.